By the way, sikuwa nimeget history yote ya Mright. Okay, sikuwa nimeget history yote ya Mright na Toxic ni wapi ilianza initially. I was like, when I did this video yesterday, nilikuwa nashangaa, hey, kwani Toxic is complaining juu Mright amefanya beat ya dancehall? That's what I thought. Nikashangaa mbona Toxic ako so ana kwa rant yake, ana rant, ako so bitter, amejam sana. What's up? Hata sijaona this kind of animosity from Mright, only to realize history yote imeanzishwa na Mright.
Na siku mingi.
So apparently Mright ni alisema kwa daro tulivunja, kwa backbencher tulivunja ma padlock, something like that. Alisema backbencher kwa daro vunja vifuli. Okay, that's what I want you to get at. Nashuku I didn't give it enough time nisikie hiyo line.
Highway tuna dip nice speedy. What's up my kili? Hope uko fiti, sijakuwa na siku mingi. Awan mula tuna trace mashilingi. We work hard not to drive mamashini. Mdomo inapepeta mistari kama mashini. Balance tunapima na ratili. On your marks tutapata ni ya finish. Hizo banga wanataka nitoe remix, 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 remix. Mathao na mangire, mathao na mangire ziko kwa poke. High quality wani checking foke. Weni bro wangu wa toka nitoke, kwani nishoke. Fireworks una blast kama roke. Tunakata, tunakata, tunakata hiyo maji kama moto.
Wait, alisema wapi? Wait, we need to hear that part. Ah, sasa lazima niende YouTube. Okay, nilikuwa na try, nilikuwa nafikiria nitakuwa mjanja nisihave kufanya hizo kelele mingi mingi, but kama lazima niende YouTube inakaa ndio itabidi. I think pia ngoma ina do so well. Pia ngoma ina do so well. Inafanya 80K views a couple of days, like 3 days. I think this could be less than 50 hours. So na feel itakuwa iko promoted by history ya Toxic. Mnajua mkitajanga Toxic milango mingi hufunguka. And Mright is already reliable. Wacha tuende kwa hiyo part. Actually sikuwa najua ndio part ilianzisha history.
Kizo amewasha Afghan zaidi ya mbili na deep nice speedy. Ukikaa nyuma yangu nitakuonesha vumbi. Right anazoza utadhani ni movie. Mimi bazu siwezi roll na mapini na hang na wahuni na wen wanafunzi. Mistari zinanyesha ngada kwa kivuli. Backbencher kwa daro vunja mavifuli.
Okay, umesikia ni hiyo base. Sikuwa najua kumbe ni hii base, kumbe ni hii part ya hii ngoma ndio imeruri history yote, ndio imeanzisha history yote honestly.
Wahuni na wen wanafunzi. Mistari zinanyesha ngada kwa kivuli. Backbencher kwa daro vunja mavifuli.
Backbencher kwa daro vunja mavifuli.
Kwa bag nimebeba mabanga kakumi, wapoa wamededingi mabagieni.
Ukikaa nyuma yangu ntakuonesha vumbi, right anazoza utadhani ni movie. Mimi bazu siwezi roll na mafyuni na hang na wahuni na wenu wanafunzi.
Ni funny kwangu nikikuja kwa comment section ya hii ngoma. That's why nawaambia inakaa hii traction ni a little bit high for Buruklyn Boyz standards currently. And make sure you guys can see these comments. Toxic hapa boy. Backbencher kwa daro nitakuonyesha vumbi. Hii ndio inaleta beef kwa msanii wa Ego IGO. Idoba ni noma hadi Toxic anayap. Inakaa ngoma imesumbua Toxic. So nashangaa really hii stuff imeanzishwa na nini pasi? Ni hiyo line moja. Line moja tu.
Pale online mambo imechemka between Toxic Lyrikali na Mr. Right ule wa Buruklyn Boyz. Ngori imeletwa na Toxic after ameenda live pale kwa IG yake na kuroroa akidai wasanii wanaanza kudandia dancehall after imeanza kutake off. Hii ni after Mr. Right ametoa ngoma yenye iko na vibe ya dancehall na watu wengi wanamjua kama msanii wa drill.
Kama ulikuwa unapiga drill, sio upige drill. Ni nini? Una Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Wameanza kubabaika mapema bana.
All these fake commentators. I said hizi ni pages bro, wameanza kuona formula zingine, wameanza kuona hey, people are doing this content thing differently and they're changing and they're copying. Anyway, to each his own.
Na hiyo ni kwa hizo ni gani jo? Watu wa R&B wanaimba R&B. Unaona? Watu wa kulia wame maintain kwa kulia, unaona? Marapa sasa imekuwa ni kama sasa hizo ni gani bana?
Toxic ameroroa sana akidai kila mtu astick na staili yake na wasanii waache kudandia staili zingine.
Unaona? Pia mimi zingine ndaguzia hip hop, si lazima ni stick to dancehall. Lakini sasa kama dancehall artist siwezi kaza kichwa sasa na jana moja ati sasa juu nimeona hiyo ndio inazidi. Ati Youngin sasa kuja amepiga trap imezidi. Ati sasa pia mimi nianze kukaza cable na jaza jaza matrap kwa catalog. Mwacha kukua mabombo, mnakaa ni kama mnajifigure out, mnachafua hata catalog.
Stuff ilinibamba, mwache kwa mabombo, mwache kukanika, mnaanza kujifigure out type shit.
Jua lane yako. Jam down, jam down, watu nakamna ubaya bado sijaanza hata kuingia.
Sasa usikii Mr. Right naye akashika nare na ikabaki amemjibu Toxic akidai kila mtu apige shughuli yake. Mr. Right pia anadai yeye ni msanii na anaweza piga ngoma yoyote. Ameambia Toxic awache kujiongoza na kupanga kitu Mr. Right atafanya.
Cheki, mi kama Mr. Right, mi ni rapper, mi ni rider, mi ni vocalist na hakuna mkate ngumu kwa chai.
Compose.
Kama ni drill, ndadu drill. Kama ni afro, ndadu afro. Na bado kama ni hiyo dancehall, nashuka nayo. Juu mi ni msanii. So creativity yangu isikusumbue, nawezi nipanga kwa creativity yangu. Juu mi ni msanii. Na kama creativity yangu inakusumbua, itakuuma mpaka uzoee. Shillings out right now. What's up my killy? Kwani ni cash?
Hii story ndo imeanza. Sasa sijui reply
Actually, what I'm thinking, I think I should piggyback to now this question. Tukiingia in case ifike your point, twende band for band, mtu adrop ngoma, mwingine adrop ngoma. I think that's why I labeled that video. I think this is the beef that Kenyan music needs. Achana na hii ya wakuu, achana na hii ya Baba Hakim, achana ya kutusiana. Tunataka watu wanaelewa muziki. Tunataka rappers wanaweza shindana on a musical level, the rap level. Who wins if this goes lyrical between M Right?
Behind bars neza waile na punch kinda white na feature white kwa mtaa nugu nugu business zimia
Who would do it better?
What's up my killy?
Kama Moses.
Kizo amewasha Afghan zaidi ya mbili. Mentor na inspire wakidi. Hot like pepper, hot like chili.
How like Chile?
Nataka hiyo pepper boy.
Yeah, it's mi nashanga. I'd honestly back neza back history in case these two guys waende band for band, waangushe mziki by mziki. I think we'll get one of the best, one of the better music. I think that could be a great gift for 2026, early on 2026, early on in 2026.
fala kwa before toshi
Si mnajua, mi najua Toxic anaweza tokea na hii story kaa hii fala fala fala
mboga na wagutuka kihora ona ulizima dibre nika format Gadget bless Jehovah takama umechanjwa bado na kushona
niko focused. Okay, na feel tunaweza pata some good ass music if these guys wakienda band for band.
This year niko focused Pungi yezi nikoroga sampuli ya fish ipatie water.
Yeah, wanataka kwa DM ya mi
Nitaje kwa lyrics uni dem yako kwa DMs ya mi. Okay, Trisha Tuesday afternoon yo tumaga boobs kwa manati.
kwa manati, but najua on the other hand Mright anaweza sema talk yako ni, mi najua Mright anaweza sema pia talk yako ni cheap, my guy. Mright amekwanga reliable all through and all through. Again, why I also say this
Now, so tell me this. Of course,
why again I'm backing on this kind of quote unquote beef inaweza tupea some better content musical wise.
Mright can carry a song start to finish? Anajua ako reliable on the mic. Okay.
Tunawaambia tu talk ni cheap, waendelee tu kuongea, sisi tunapiga shughuli.
Jo.
Yeah.
58 MRRIGHT.
Talk ni cheap. Okay.
Listen.
Mi feel
Joe. Bibo this, bibo that, your talk ni cheap.
Your talk ni cheap.
Cheap. Mnabonga kama mabaddies lol. Your talk ni cheap.
Your talk ni cheap.
Anasema tani katan kwa arunda bongi shit shit shit. Your talk ni cheap. Your talk ni cheap. Your talk ni cheap. Your talk ni cheap.
Alafu nitauliza, at what point of that beef, quote unquote beef, does AJ Gab come in? At what point ya hiyo beef does AJ come in? Sawa.